Kampeni za uchaguzi mkuu wa mwaka huu 2025 bado zinaendelea katika maeneo mbalimbali ya nchi, ambapo wagombea kutoka vyama mbalimbali vya siasa wanaendelea kunadi sera zao kwa wananchi ili waweze kuwashawishi kuwapigia kura katika uchaguzi mkuu Oktoba 29 mwaka huu. Hapa makao makuu ya nchi Dodoma, wananchi mbalimbali wameendelea kutoa maoni yao kuhusu kiongozi gani ambaye wanadhani ataweza kuja kutatua changamoto na kero zao mbalimbali.
Mategemeo yetu ya kiongozi atakayekuja atatulie changamoto zetu ambazo zimekuwa zinatusumbua muda mrefu sana, kwa sababu kila kiongozi alikuwa ambaye kwa tukimchagua katika hizi awamu alikuwa yaani shida ya kutatua matatizo yetu ilikuwa ni mtihani. Kwa hiyo kiongozi anayekuja, lengo letu sisi hapa atatulie matatizo yetu ya sasa kwenye swala la LATRA, bima, sana sana bima. Bima sisi hapa bodaboda wanapata matatizo mengi sana. Kwa hiyo swala la bima ile pale itatusaidia sisi hapa hata hospitali kutibiwa kiurahisi. Kingine pia LATRA. LATRA wanatusumbua sana, yani huko wanatufukuza, yani imekuwa sasa ni kero sasa, yani mpaka watu wanapata ajali kwa sababu ya LATRA. Kwa hiyo ingetusaidia nayo pia, wangeweka mfumo wa LATRA kukata moja kwa moja mtandaoni, cha kwanza, tena kwa bei nafuu, kwa sababu sisi bodaboda barabarani hamna chochote tunachokiharibu, kwa sababu sisi hata ukiangalia weight ya pikipiki ni sio kubwa sana, yani ni ya kawaida. Kwa wangetuwekea unafuu mdogo sana, tukiwa tunakata LATRA kwa kupitia njia ya nini? Njia ya mtandao. Sio tena kwenda kuanza tena kwenda kupanga mafoleni kule, hiyo inakuwa nayo pia ni mtihani.
Kuna vijana wengi hawana ajira. Zangu mimi nilikuwa naomba ikiwezekana wakopeshwe matrekta kwa vikundi vikundi, ili walime labda mazao fulani, labda huyu alizeti, watafutie na masoko. Hiyo ingekuwa vizuri zaidi, kwa sababu ajira serikalini kwa kweli hatuna za kutosha. Maeneo ya upande hasa wa security, sisi tulikuwa tunapenda kwanza, unaona bwana, tuwe na sheria, unaona, kusimamia kampuni zetu binafsi, pia tuwezeshe na sisi tupate mikopo ili tuzidi kuboresha kampuni zetu. Sasa kampuni zetu zinahitaji vifaa vingi, mfano magari, inahitajika silaha, inahitajika mitambo ya kisasa ili tushindane na kampuni za kigeni.
Kimsingi mimi nataka kiongozi wa kuleta maendeleo kwa wote, tena yasiwe ya ubaguzi, dini, kabila, kwa namna yote. Baada ya uchaguzi nchi iwe moja na watu wote tuwe wamoja. Kwa hiyo maendeleo yanufaishe kila jamii bila kubagua.
Kutoka makao makuu ya nchi hapa Dodoma, mimi ni Fadhili Akida na hii ni Daily News Digital.